Kwanza kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kukubali kutumia muda wako. Nilikutumia salamu za mwaka mpya na ukajibu kwa haraka, lakini pia ukasema utafika ili uweze kutusalimia. Sisi tumefurahi. Kwanza umekuwa na roho ya ibada, umetulia kwenye utulivu wa ibada na umeweza kusali pamoja nasi, lakini pia na busara ambayo umetumia kwamba angalau usiku huu uweze kukesha nasi. Tumekuona uwezo wako na tunakuombea. Mungu akubariki sana. Basi kwa niaba ya usharika huu ninaomba sasa nikukaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili uweze kutoa salamu za serikali katika mwaka huu mpya, mwaka wa 2025, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Heri ya mwaka mpya. Mungu akubariki sana. Asante. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmechoka hamjachoka? Hebu punga mkono namna hii. Asante sana. Baba mchungaji, mimi nakushukuru sana. Lakini kiukweli nimekosa maneno ya kusema. Mtu mwenye ubongo ambao hujakomaa hawezi kutafsiri kilichozungumzwa. Amen. Mtu mwenye ubongo ambao haujakomaa hawezi kutafsiri kilichohubiriwa. Na mwisho wanafalsafa wanasema the half informed brain is the prison of the soul. Baba mchungaji, mimi nilitamani sana kuja hapa muda mrefu, na naomba nikueleze kwamba bado sijaja. Mara nyingi sana wapo watu katika dunia hubeba vision, na hawa watu wanaobeba vision huwa wakati fulani wanapewa vision kwa mafunuo. Wanabeba vision kwa mafunuo, na mafunuo haya ni mafunuo ya baraka. Wana receive a graced revelation from God. Na ukitaka kupambana na mtu ambaye amekushapewa kipaji cha kubeba maono, cha kubeba vision, lazima utaumia kabla kujacha. Na ndio maana naomba niwaeleze tena kanisa, jitahidini sana kumtambua mtu aliyepewa kipaji, na ukiweza mpe nafasi, inawezekana akabeba mengi unayoweza kujifunza kutoka kwake. Ukiangalia brain ya Dr. Mchungaji Kimaro, si kwa neema wala kwa akili yake, unaona kabisa kwamba huyu ameshushiwa neema na baraka kutoka kwa Mungu ili sisi tupate kuhubiriwa. Nafahamu wivu ni umbo katika moyo wa mwanadamu, na Mungu aliweka ili iwe sehemu ya kujifunza. Basi tuwe na wivu mwema wa kupokea haya ambayo Baba ameyahubiri hapa. Jambo la pili alichoeleza hapa kutoka kwenye mahubiri, sisi tunaita homilia hii, ametoa a very good lecture, na ambayo mimi wakati fulani huwa najaribisha kuiwasilisha kwa watu kwa njia za mizaha. Mara nyingi mimi nimeigundua dunia huwa inapenda vitu vyepesi. Ukipeleka hard issues, dunia haisikilizi. Kwa hiyo I opt to use nonsense approach kufikisha sensible issues.
And that is the power of smart power. That's the power of smart brain. Wakati fulani tunatumia epigram kuweza kufikisha ujumbe. Sasa mimi niyachukue yale ya baba niyaweke kwenye dunia halisi, kwamba Ayubu ni nani, Yoshua ni nani, Bwana Yesu Kristo ni nani. Mambo aliyozungumza hapa ametupa masomo. Somo la kwanza kwamba unapokuwa ni Mkristo sahihi usipoteze focus.